Sawa bana, check time yako, dakika ni 41 mara baada ya saa 9 kamili za mchana. Kama ndo kwanza unatujoin, hii ni Showtime New Chapter kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 8 kamili za mchana mpaka time fulani ya saa 10 kamili za jioni tuna sign out. Masaa mawili dakika 120 za muziki, mixing za DJ, stories za mtaa pamoja na exclusive interview. Na hii ni time ya exclusive interview, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Renatus Kiluvia na leo kwenye exclusive interview na Showtime New Chapter tuko na Lulu Diva. Ladies and gentlemen, Diva Divana tuko naye live kwenye Showtime New Chapter sasa hivi. Lulu Diva, karibu sana kwenye show. Karibu sana kwenye Showtime New Chapter. Kwanza hongera sana kwa kuwa msanii wa kike ambaye unaonyesha kukua kila siku Lulu, kwa sababu namna ambavyo ulianza na sasa hivi ni tofauti kabisa. Yani najua mapambano ni makali sana Lulu.
Asante sana, najisikia vizuri sana leo kusikika kwenye Showtime ya New Chapter. Nimefurahi sana RFA, shukrani sana kwa support mnaoendelea kunipa na support ambayo mnaendelea kuitoa kwangu kila siku. Nawapenda sana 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 sana.
Mapambano ni makali vipi?
Asante sana. Mapambano ni makali, lakini tunapambana ili kuweza kusogea na kufika mbali zaidi. Kila kitu kinahitaji kupambania, hakuna kitu kinachokuja kiurahisi. Kila kitu kinahitaji ujitoe na upambane.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Lulu, wakati unaanza naamini kabisa hakuna aliyeona kama unaweza kufika ulipofika leo. Ni kitu gani hasa ambacho kinakutia nguvu na kinakufanya uendelee kupambana zaidi?
Of course ukiwa unaanza sio rahisi kila mtu kuhisi kujua mbele yako kuna nini, lakini unaambiwa ndoto ni ile unayoota ukiwa unapambana, sio ile ndoto ambayo unalala unaota.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi ninayo ndoto ya kusema nafika mahali na naona bado sijafika, na ndio maana naendelea kupambana.
Okay. Okay.
So watu wao kutokuzani, mimi nahitaji kuendelea kuwa surprise, kwa sababu kuna wengi walikuwa wananikatisha tamaa, lakini nataka kuonyesha kwamba kukatisha mtu tamaa it's not good.
Sure.
Sometimes tunahitaji kupewa moyo, lakini hata at the same time pia inabidi ukatishwe tamaa ili kusudi uweze kufanya vitu vya msingi.
Ili ukasi zaidi.
Huwa kila siku ukiambiwa unaweza, utanyorodoka, yani utakuwa huwezi kufanya.
Kabisa. Sawa Lulu bana. Inasemekana kwamba wewe ni msanii wa kike ambaye unabadili management sana. Yaani so far ushabadili management nyingi sana. Yaani kama ukiona tu kuna management fulani na kuzingua nini, uko tayari kuachana nayo na kumove on kwenye management nyingine. Nataka uniambie tangu ulipoanza game yako mpaka leo ulishabadili management ngapi na kwa nini Lulu?
Actually nimebadilisha management only moja tu. Yani moja tu.
Okay.
Bas, na sijaibadilisha, tumemaliza mkataba na bado sijapata management nyingine ya kunisimamia.
Okay, sawa. Sawa. Basi nadhani hizo ni story tu za kwenye mitandao. Sawa. Kwenye release ya Mapopo, turudi nyuma kidogo. Kwenye release ya Mapopo, Mapopo ni moja kati ya ngoma zako ambazo zimeenda kinoma na hapa kwetu pia zimeenda sana, yani kuliko kawaida. Kwenye release ya Mapopo ulikuwa na double release kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ulikuwa na Mapopo pamoja na track fulani hivi nyingine ambayo kama jina lake limenitoka, lakini niliona kama wewe na management yako mliweka nguvu zaidi kwenye Mapopo, wakati pia ile track nyingine ilikuwa ni bonge moja la track. Nataka kujua hasa ni kwa nini mlifanya hivi. Mliona labda pengine Mapopo ndo kali zaidi kuliko ile nyingine au?
Na ni mashabiki tu wenyewe walipokea vizuri Mapopo, na ilikuwa ni Nilegeze, inaitwa Nilegeze.
Okay.
Zote nilizitoa na zote nilikuwa nazipromote, lakini mashabiki ndo wanachagua kwamba wanataka nini. Kwa hiyo nadhani nguvu nyingi waliamua kuiwekeza huko, sio mimi.
Okay. Kwenye Mapopo.
Actually mimi natamani nyimbo zangu zote nikizitoa zote zifanye vizuri.
Sure, true that. Msanii yeyote anatamani hivyo. Inasemekana kwamba wewe ni mmoja kati ya artists ambao mnawalipa waandishi ambao wanawaandikia nyimbo hela nyingi sana. Ni kweli?
Actually mimi nikiongea na nikifanya kazi na mtu lazima nifanye kibiashara, na kama mtu ameniandikia nyimbo basi nitahakikisha namlipa. Sifanyagi bure. Hii nyimbo ameandika Wise na tumeshirikiana mimi na yeye pamoja na Kimambo. Yeah.
Na Kimambo pia. Sawa. Chekecha, rekodi yake ya sasa tumeicheza pia leo kwenye Showtime New Chapter. Nataka pia uniambie ni kitu gani hasa ambacho umekizungumzia kwenye Chekecha, Lulu?
Chekecha nimezungumzia sana mahusiano na imelenga sehemu zote. Mwanamke anaweza kumwimbia mwanaume, mwanaume anaweza kumwimbia mwanamke. Nimeelezea mahusiano ambayo niko nayo pia currently, I'm so happy, na furaha, na enjoy, na rizika, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Mapenzi, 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 love, love, love. Siku zote. Check time yako, dakika ni 45 mara baada ya saa 9 tunamalizana na Lulu Diva sasa hivi. Tuambie tangu Chekecha imetoka so far, mapokezi yakoje na fans wanaipataje kwenye mitandao?
Tangu Chekecha itoke, mapokezi ni mazuri, watu wamekuwa wanaweza kuipokea vizuri sana, support imekuwa ni kubwa sana, naweza kusema nashukuru sana. Na wimbo wangu unapatikana kwenye all platform, waendelee kunisapoti, lakini pia nimewekea YouTube, wanaweza kusubscribe YouTube yangu naitwa Lulu Diva, pia wakaweza kuangalia video yangu ya Chekecha.
Yes, video ya Chekecha inapatikana kwenye YouTube channel ya Lulu Diva. Ingia sasa hivi, make sure una subscribe hiyo channel, unakuwa karibu zaidi na Lulu Diva, na kama kawaida ni moja kati ya artist ambao wanagonga video kali kinoma. Tumemalizana na Lulu Diva sasa hivi. Hii ni time ambayo tuko na Pepsi mpaka time ya saa 10 kamili za jioni, tunapiga break, alafu tarejea kwenye playlist ya mwisho ya DJ na mtu mzima DJ Daspo na mtu.